Kwa sababu katika kitabu cha Zaburi ya 95 laini yake ya 7 anatuambia ya kwamba sisi ni malisho ya kuya, sisi ni malisho yake. Anasema ya kwamba sisi ni malisho, sisi ni watu wa malisho yake. Yaani huyu Mungu wetu, sisi ni watu wa malisho yake. Ukiwa malisho ya Mungu mpendwa, hauwezi kuchechemea. Ukiwa malisho ya Mungu hauwezi kuogopa lolote. Kwa nini watu wa Mungu waogope wakati wao ni malisho ya Mungu? Kwa nini tutembee katika shida wakati sisi ni malisho ya Mungu? Ninataka kuongea na mtu ambaye hajaokoka ya kwamba Bwana yuko hapa na wewe leo. Wakati utakuwa malisho ya Bwana, unaanza kumuona Bwana, unaanza kuona wema wa Bwana, unaanza kuona ukuu wa Bwana. Wakati utakuwa malisho ya Bwana, unaanza kuona akikutetea. Wakati utakuwa malisho ya Bwana, ninataka kuongea na mtu ambaye anahisi ndani ya moyo wake ya kwamba amefika mwisho, viwango vyake vimekwama. Bwana amenituma na jioni nikaweze kuleta neno la hili, neno la kukombozi, neno la mserejesho, neno la kukombolewa. Huyu Sethi anapozaliwa, Sethi analeta ukombozi, Sethi analeta urejesho. Hiyo urejesho ndio ninaleta katika kijiji cha Mpera, ya kwamba Bwana anaweza kukurejesha, Bwana anaweza kuturejesha, Bwana anaweza kuturejesha. Tunaweza kuwa mojawapo wa watu waliodharauliwa sana, lakini Bwana anasema hapa pana urejesho. Bwana anasema hapa pana urejesho. Bwana anasema hapa pana urejesho. Anasema ya kwamba niiteni na mimi nitawaitikia, na mimi nitawaonyesha mambo makubwa msiyoweza kuyatarajia. Bwana anasema atatuonyesha mambo tusiyoweza kuyatarajia hata katika kazi zetu. Bwana anasema atatuonyesha mambo tusiyoweza kutarajia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tu kondoo za malisho zake. Sisi ni kondoo za malisho ya Mungu. Sisi ni kondoo za malisho ya Mungu. Sisi ni kondoo za malisho ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Sikia hii. Sikia hii. Nambari ya 6. Tukishajiepusha na maneno yasiyo ya maana, maneno yasiyo mambo ya kiungu, wale wanaotenda maovu wataendelea tu. Ukitaka ndoto yako ikaweze kufaulu, hesabu gharama ya hiyo ndoto na uwe tayari kuilipia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu gharama na uwe tayari kuilipia. Usilete vijisababu mbele za Bwana. Mungu hataki vijisababu vyako. Kuwa tayari kuilipia. Mungu hataki useme kile unacho. Kuwa tayari kuilipia, kwa sababu ndoto zetu lazima zitatimia. Ndoto zetu lazima ziwepo. Nimekuja hapa kutabiria mtu ya kwamba ndoto yake lazima itatimia. Nimekuja hapa kuambia mtu ya kwamba ndoto yako lazima itakuwa. Nimekuja hapa kumwambia mtu ya kwamba ndoto yako lazima itakuwa, hata kama ilikufa, hata kama ilishazikwa. Jinsi ambavyo Sethi alikuwa anazaliwa, ndoto mpya ikarejea. Jinsi ambavyo Abeli alizikwa, ya Abeli ikaisha, lakini Sethi anapozaliwa, maandiko inasema ya kwamba kutokea siku ile watu wakasema hakika Mungu ni mwaminifu. Kutokea siku hiyo watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Ni ombi la moyo wangu na jioni ya kwamba watu katika kijiji hiki wataanza kuliitia jina la Bwana, kwa sababu tutaanza kuona matendo ya Bwana. Ni ombi langu katika kijiji hiki ya kwamba watu walioko hapa wataanza kuliitia jina la Bwana, kwa sababu kupitia jina la Bwana kuna watu wanakwenda kufunguliwa. Na jioni hii ya leo kuna watu waliofungwa, lakini Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nambari ya 7. Angalia ndoto yako tokea ndani ya moyo wako, sio kando. Angalia ndoto yako tokea ndani ya moyo wako na sio kando. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ndoto yako tokea ndani na sio kando. Ndoto yako anza kuiangalia kutoka ndani ya moyo wako. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika hii kama unaandika. Nambari ya 8. Andika ndoto yako chini. Tunasoma kitabu cha Habakuki. Tunasoma kitabu cha Habakuki mlango wa 2 aya yake ndogo 2 na 3. Tunasoma kitabu cha Habakuki. Habakuki tunasoma kitabu cha Habakuki. Habakuki 2. Ukiwa hapo tunasema amen. Tunasoma Habakuki 2. Tunasoma laini ya 2 na laini ya 3. Tunasoma jinsi ambavyo Bwana ameliandika. Neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haitakawia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema haitakawia.
Amen.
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 Hallelujah. Maandiko inatuambia ya kwamba Bwana akamjibu Habakuki akamwambia, iandike jozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye aisome kama maji. Andika jozi ukaiweke iwe wazi kwenye vibao, ili aisomaye aisome kama maji.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anasema hapa na jioni ya leo ya kwamba siwezi pea wazee wa kijiji pesa, nikiwapa pesa zangu wataniloga. Kuna watu wanasema hapa, siwezi waonyesha watoto wangu wanasoma, kwa sababu nikiwaonyesha watoto wangu wanasoma watawaroga watoto wangu wasisome. Kuna watu hapa wanafanya kazi mjini na wanapokuja nyumbani hawajionyeshi kana kwamba ni watu wanafanya kazi mjini. Wengine wanakuja wakiwa wamevaa matambara kwa kuogopa kurogwa. Lakini leo ninaleta habari njema kwao. Maandiko inasema ya kwamba liandike lile jozi, na utakapoliandika lile jozi liweke wazi ili watu waisome kama maji. Yaani kuisoma kama maji inamaanisha ili watu waisome kwa uwazi, kila mtu ajue ya kwamba huyu bwana hapa ana jozi, huyu bwana hapa ana ndoto, huyu bwana hapa kuna ndoto aliyokuwa nayo. Unakuwa na ndoto hiyo ya wapi? Hao watu walio na hiyo ndoto, maandiko inaniambia pale chini, maana jozi hii bado ni kwa wakati.
Amuriwa. Sikia nikueleze, maandiko inaniambia ya kwamba chozi hii bado ni kwa wakati iliyoamuriwa, na wakati ulioamuriwa, Biblia kila wakati inasema wakati wa Bwana ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia wakati wa Bwana tunazungumzia sasa, na kama hatuzungumzii sasa tunazungumzia sasa hivi. Wakati tunazungumzia wakati wa Bwana hatuzungumzi ya kesho, tunazungumzia leo, na kama sio leo ni leo hii. Tunapozungumzia wakati wa Bwana hatuzungumzi mambo ya baadaye, tunazungumza vitu ambavyo vitatendeka leo katika uwanja huu. Kuna wakati wa Bwana hapa. Maandiko inasema ya kwamba liandike na uliweke wazi, kwa sababu wakati wake bado upo kwenye majira. Wakati wake bado upo kwenye majira. Ninataka kuongea na mtu ambaye anaona amerogwa, ya kwamba bado uchawi haijasimama, wakati wa Bwana umesimama. Ninataka kuongea na mtu ambaye anaona amefika mwisho, ya kwamba bado hajafika mwisho, wakati wa Bwana umesimama. Ninataka kuongea na mtu ambaye amepoteza matumaini, ndoto yake imezikwa, ya kwamba wakati bado. Ninakumbushwa neno la Bwana katika kitabu cha Marko, wakati ambapo anapotembea Yesu anakutana na mama ambaye anaomboleza, mtoto wake amekufa, na Yesu anapomwangalia anamuuliza, unaomboleza nini? Anamwambia Yesu ya kwamba hapa nimefiwa mtoto wangu wa kipekee. Maandiko inasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mjane, huyu mwanamke alikuwa hana mume, alikuwa